Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai milele yote. Na Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia juu ya tafsiri ya ndoto. Unapoona mto, au yawezekana uone mto una daraja juu yake, au uone mto uko kavu, au mto una maji, maji masafi au machafu, au unaona mto unataka kummeza au umekuzamisha au unakukimbiza, kama tunavyoona joka akatoa maji kama mto kinywani mwake ili yule mwanamke azaapo mtoto apelekwe na kumezwa na hayo maji. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa 10 kuanzia 9 mpaka 19. Sasa kuna kitu nataka nikufafanulie. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 17, maandiko yanasema, basi kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Katika maono yote na ndoto. Na tunaona Daniel aliweza kumfasilia ndoto zake mfalme wa Babeli. Lakini pia tunamwona Yusufu akiwa anafasiri ndoto ya mfalme Farao. Kwa hiyo ni mambo ambao au ni watu ambao tumeona wakiplay a bigger part kwenye Biblia, na Mungu aliwapa neema, hekima, ufahamu, maarifa na elimu na ujuzi na maono na ndoto katika kitabu cha Biblia. Sasa kusoma pia kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, tunaona Mungu mwenyewe akimwambia Ayubu, Mungu jinsi anavyowasiliana na mwanadamu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Hesabu 12:6 tunaona jinsi pia Mungu anavyoambia wakina Miriam jinsi Mungu anavyoweza kuzungumza na mwanadamu. Na kwenye kitabu cha Ayubu pale tunaona anamwambia Mungu anazungumza mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali. Katika ndoto, maono, usingizi unapomjia mtu kitandani, usingizi unapokuja, Mungu anafunua masikio ya mwanadamu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini kwenye kitabu kile cha Hesabu 12:6 tunaona anasema, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu yeye nitaongea naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataona. Lakini ukisoma kitabu cha Habakuku sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, anakuambia iandike njozi yako na uiandike ionekane kwenye vibao na iwe wazi, maana ni wakati wa ujao na haitosema uongo, ikikawia ingoje. Unaona hapo kitu? Lakini pia tunaona kitabu cha Joeli 2:28 anakuambia siku ya mwisho wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu anavitumia kama njia ya kuwasiliana na mwanadamu, na ndio njia kubwa. Sasa ukiona ndoto ya mto, ina maana ni ishara ya majaribu, vikwazo, vizuizi. Ina maana adui amejipanga kutaka kuzuia safari ya maisha yako. Ina maana ameweka kikwazo mbele yako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mito haitokugharikisha, hata moto hautokuteketeza. Soma vitabu vya Isaya, anakuambiaje kwamba nijapokuwa utapita kwenye moto hautounguka, wala ujapopita kwenye mito haitokugharikisha. Kwa hiyo mito ni majaribu. Sasa unapoona unadondoka mtoni, ina maana jaribu limekumeza au tatizo, ina maana umezama, ina maana tatizo hilo litakukuta au litakupata, au jaribu hilo litakupata na litakuzonga na litakuletea changamoto. Lakini ukiona mto umeuvuka kwa juu na hujadondoka, ina maana kile kikwazo kitatokea, lakini utakishinda kirahisi, ina maana hakitoleta matatizo kwenye maisha yako au changamoto. Lakini ukiona mto unakukimbiza, ina maana ni majaribu yatakuandama. Ndio maana pale tunamwona mtoto Yesu anazaliwa na joka lile jekundu linatema maji kama mto.
Unaanza kumkimbiza yule mwanamke ili yule mtoto atakapozaliwa limmeze. Lakini nchi inamsaidia, maji yanamezwa, ina maana tatizo linaondoka, Mungu analiondoa. Lakini ukiona ni daraja ambayo ipo juu ya mto na unapita kwenye daraja, ina maana Mungu amekushika mkono kukuvusha kwenye matatizo. Ina maana ni malaika wa Bwana au Roho Mtakatifu anakushika mkono kwa jina la Yesu ili akuvushe na kukushindia. Lakini unapoona maji yanachemka kwenye mto, ina maana ni matatizo mengi ambayo yatakuwa hayatulii au hayakomi. Lakini ukiona mto umetulia, ina maana ni tatizo, lakini halitoleta changamoto kubwa. Kwa hiyo na zaidi na zaidi. Kwa hiyo usiache kututafuta, kukomenti na kutuelekeza wewe uliona mto kwenye hali gani. Mto ulikuwa na maji machafu, ulikuwa na maji masafi, ulikuwa unakukimbiza, ulidondoka kwenye mto au ulitaka kudondoka ukaokoka. Ukiona unataka kudondoka ukaokoka, ina maana ni jaribu ambalo utaweza kuliepuka, lakini litakuwa limekaribia kukuletea madhara. Mungu akubariki, azidi kukupa ufahamu wa kuelewa ili ujue namna ya kuomba kama jinsi ninavyoelekeza kila wakati kwenye ndoto nyingi, namna ya kuomba au kuombea ndoto au namna ya kuepuka ndoto mbaya na kushinda, kwa sababu kama nilivyokuambia, ndoto zote zinatoka kwa Mungu, hakuna ndoto inayotoka kwa shetani. Soma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 30, utagundua hichi ninachokuambia na utamtukuza Mungu. Hata kama ni ndoto mbaya vipi, yote inatoka kwa Mungu. Ina maana Mungu anafunua ajenda za adui ili adui asikuangamize. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.